Tulizalisha pesa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita milioni 200 kwenye kanda, haikurudi fedha yoyote. Mbowe anasema komaeni makamanda, komaeni, zungusheni ngumi. Yeye anaruka na helikopta, anatumia pesa zaidi ya 250. Mwenzake Tundu Lissu kwenye gari dogo kama hilo na walinzi sita. Yeye kwenye helikopta anatembea na podium kwenye magari zaidi ya 10, huku mnaambiwa kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Wabishe, nina rafiki yangu Zambia hapa, ndio mwenyekiti hapa wa wilaya, aseme kama kuna pesa yoyote inayotoka kwenye chama anatumia pesa zake. Hili jengo mnajenga kwa nguvu zenu. Chadema Digital nilisema ni kampuni ambayo pesa, kampuni ile iko Kenya. Mbowe nilivyosema kwenye vyombo vya habari alisema atanishtaki, akaniletea demand note kwamba mimi nasema uongo. Muulizeni, mpaka leo amenishtaki. Kwa nini anishtaki kama anasema uongo? Lakini sio hivyo tu, nimekuja hapa tena. Je, juzi hiyo Sugu anasema eti CCM wezi, kwamba CCM ni wezi, kwa hiyo yeye ni mtu safi. Leo namgusa kidogo, mimi na password zake. Yeye ndio wa kwanza kuombaomba hela kwa watu wa CCM, alafu anasema wezi. Najua watu wa Chadema mko hapa, mkampe salamu. Nina password zake, anaomba hela sana kwa watu wa CCM wanaowaita wezi. Lakini lingine, Mbowe mwenyewe anawagonganisha nyinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye upendo, anawapenda Watanzania, anawajali Watanzania, na ndio maana alileta maridhiano, tukae pamoja. Leo nilikuwa nasoma kwenye mitandao baada ya Askofu Shoo kushambuliwa na wananchi kwenye mitandao, Askofu Shoo anasema mimi sikuomba hela wala sijanunuliwa gari na CCM, isipokuwa Mbowe alienda kuomba mchango kwa rais wa milioni 150 kujenga kanisa kule kwao, na rais alimsaidia. Sasa Mbowe, rais ni muungwana, anachanga mpaka pesa 150 kujenga kanisa, alafu Mbowe na kina Lissu wanasimama wanasema mama ameuza DP. Hiyo ni akili? Wanasema DP bandari zimeuzwa na DP weko DP World, alafu tena wanaenda usiku kuomba nini? Mama na makosa gani sasa? Na mama ametoa pesa kwa upendo, lakini kwenu wanasema muichukie CCM, msiipende CCM. CCM inayofanya shughuli za kimaendeleo. Kama Mbowe mwenyewe anaenda kumwomba rais mchango wa kanisa, sasa mkimchagua mtu wa Chadema atasaidia nini? Kwa sababu mwenyekiti wa kijiji hapa ataongea na diwani, ataongea na mbunge, ataongea na waziri, waziri atafikisha kwa nani? Sasa nyinyi hapa Mbowe anasema mlinde kura, mkimpelekea matatizo Mbowe atapeleka wapi? Anapeleka wapi Mbowe hayo matatizo yenu? Yeye mwenyewe atakwenda kupanga foleni tena kwa Mama Samia. Sasa si bora tuende na njia ya mkato, tuchague mwenyekiti wa kitongoji wa nani?
CCM.
Mwenyekiti wa kitongoji wa nani?
CCM.
Mlolongo unakwenda
Ndanto. Mimi nimesimama hapa, ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya. Nimekuja kwa jambo moja, kama sio mawili matatu. Nimekuja kuwaombeni sana kura kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema nimekuja kuiombea kura Chama cha Mapinduzi, kuwaombea wenye viti wa serikali za mitaa kwenye Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake taifa ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mnaona kazi njema anazozifanya, mambo mazuri anayoyafanya hapa hapa Ndanto hapa. Mmeona vituo vya afya vimefunguliwa, jengo la mama na mtoto, hatusumbuliwi tena, hatuendi tena Makandana, tunahudumiwa hapa hapa. Zahanati zimejengwa, kila aina ya Sisi wanachama cha Mapinduzi, kazi yetu kubwa ni vitendo, ni maendeleo. Kazi yetu kubwa ni vitendo na maendeleo. Sisi kazi yetu sio kupiga mdomo. Wao wamezoea kupiga mdomo na kuwadanganya na kuwalaghai wananchi, lakini wananchi hawa wana akili timamu. Wananchi hawa wameelewa, wanaielewa.
Nimekuja maalumu kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 27 kuanzia saa 2 kamili asubuhi, madaftari yatakuwa yako tayari, kalamu zitakuwa tayari na vituo vitakuwa vimefunguliwa. Ninaona niwakumbushe hilo na niwasisitize, tusisubiri ule muda wa mwishoni, maana saa 10 vituo vinafungwa. Kwa hiyo sisi tuamke mapema asubuhi, unaenda kuangalia jembe na nyundo, Chama cha Mapinduzi, mgombea wake unaweka tiki la ndio. Hapo vipi? Wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndio watakaowaleteni maendeleo, kwa sababu inakuwa ni muunganiko kutoka chini mpaka tunamkuta rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kushusha fedha za maendeleo mbalimbali kwenye maeneo yetu. Nyinyi Wanandato ni mashahidi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuleta maendeleo katika idara mbalimbali. Wakina mama mpo? Sasa hivi tunajifungulia maeneo safi na salama, uongo? Vitanda vizuri vya kujifungulia, uongo? Tukiamua kujifungua leo, akitoka miezi 3 akishanyonya tunaingiza mwingine, kwa sababu huduma za afya ziko rafiki. Dr. Samia oye! Na hawa watoto tunaowaleta wanapata elimu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, hapa Ndando tumefanya mambo mengi sana sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumewaletea kituo cha afya kimejengwa pale chini Bokera. Barabara zilikuwa nyingi hazipitiki, leo tumezitengeneza, wananchi wamefurahia, zinapitika. Upande wa elimu pia tumefanya miradi mingi sana elimu, watoto wetu wanaenda madarasani vizuri na wanasoma vizuri. Upande wa umeme, vijiji vyote vya Ntokela vitayari vina umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda na nilikaa hapa juzi niliongea, niseme tu kwamba haya mambo walipokuwa diwani wa Chadema hapa hayakufanyika, lakini tumepata diwani wa Chama cha Mapinduzi. Miradi yote ambayo ilikuwa ni kero kwa wananchi tumeitekeleza na wananchi ndio maana unaona wanafurahia tukiwa mahali hapa. Kwa hivi ni wahase watu wa Ndanto, naomba sana watu wa Ndanto, mimi ndio mbunge, ningependa sana nipate diwani na pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ili cheni ikamilike. Kama tumejenga kituo cha afya, tunashindwaje kufanya mambo mengine? Kama tumetengeneza mabarabara, tunashindwaje kufanya mambo mengine? Tukipata mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapa, itakuwa ni rahisi sana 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 kupata mawasiliano ya mbunge wake kuliko mtu mwingine yoyote. Ni rahisi mimi kuwasiliana na mwenyekiti wa Goje ambaye ni CCM kuliko mwenyekiti mwingine ambaye atakuwa hana namba yangu ya simu. Hata mimi mwenyewe nitakuwa sina namba yake ya simu. Kwa hiyo naomba tuwe makini sana katika uchaguzi huu. Kura yako ni kura ya muhimu sana katika uchaguzi huu, kwa sababu ukimpigia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unakuwa umeunganisha cheni, ile kamba inakuwa imekamilika, kuanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, kuanzia kwa diwani mpaka kwa mbunge. Itakuwa ni rahisi sana kufanya mawasiliano. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana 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 tuwe waaminifu, tuwe waangalifu. Tarehe 27 kila mtu awahi katika eneo la kupigia kura ambapo alijiandikisha, ili tuchague wenyeviti wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mweneki na mwenezi, nashukuru sana umenipa nafasi. Naomba wananchi watuelewe kwamba tuko serious na maendeleo. Asante sana.
Mambo mengi yaliyofanyika hapa ambayo mimi sitaki kuyarudia, lakini upande wa afya, elimu, mawasiliano, sasa hivi hapa kila mtu ana simu, anapiga picha, anajirekodi Anaweza kumtumia mtu wake nyumbani kumwambia kwamba niko kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi Goe hapa hapa, hata dakika moja ishi. Hayo ni maendeleo makubwa sana jamani, piga makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Zamani ilikuwa haiwezekani, watu wa Goe mnajua, barua kuifikisha Mbeya mjini hapa ilikuwa inatumia siku 2. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa hivi unaweza ukaenda Mbeya mjini mara 4 kurudi, si ndio? Unaweza kwenda Kyela mara 4 na kurudi, si ndio? Haya mambo yamefanywa na nani? Yamefanywa na nani? Ni Chama cha Mapinduzi ndiyo kimefanya hayo maendeleo. Mabasi yanapita hapa masaa 24. Mnaweza kufanya biashara zenu masaa 24 kwa sababu ya mipango mizuri inayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tunaye mbunge wetu hapa Mwantona, mnyonge mnyongeni, mama Mwantona. Huyu bwana anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha huu umeme mnauona huko hapa, barabara hizi zinajengwa, vituo vya afya, ni yeye ndio anakwenda pale bungeni kuomba, na kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anamtambua, anapitisha zile fedha zinakuja, na ndio maana mnaona hospitali zinajengwa, barabara na kila kitu. Lakini kina mama wamesema hapa, mnakwenda kujifungua sasa hivi kwenye zahanati, kituo cha afya kiko hapa hapa. Zamani ilikuwaje? Kina mama mseme.